Ilikuwa ngumu kupokea hata leo, lakini vyovyote vile nisema tu hamna jinsi, mapenzi ya Mungu yafanyike. Mimi ningependa tu kuwashukuru wazazi kwa jinsi walivyonipokea, na bado hata kwa kufika huku vile vile mtandaoni nilikuwa naona kweli upendo wao ni tofauti na wazazi hata walio kuzaa, ni vile vile tu. Lakini pia hata kwa ndugu na dada zangu tumekuwa kama familia. Zaidi natamani kweli itokee hiyo picha ya ni mwanamke, hata kama udhaifu mwingine ni mazingira, yani tangu utotoni tu, lakini natamani kweli ije ibadilike. Ni kama tu nimekuja nikapata najiweka mbele ya kioo kuja kujiona, kwa sababu kule nilikuwa sijioni mwenyewe pia, wala huku hawanioni, ili kuweza kusema kuna udhaifu fulani na fulani utokeje. Namshukuru Mungu hata kwa hilo, hata kama mengine ambayo nilitamani hajafanikiwa, hata kama kule mbele naona kiimani mazingira bado matata, ije kwenye kupambana na hiyo korona pia, japo kwangu haikuwa shida sana. Shida kuu inakuwa kwenye upande wa kusimama sawa sawa, maana huko ninafika baba anasema hata uombe, hapo ndio naona nimepambana kweli. Anasema sichezi, hapo ndio naona nimecheza kweli, lakini yote katika yote naamini tu kwa msaada wa Mungu katika makuu ambayo nitatenda, basi yawe haya. Mungu tu anisaidie, nikifika basi kuwe na badiliko, isiwe tu nitaenda alafu niishia kushindwa pia. Kweli itaniuma sana na nitawamisi sana, nitamisi eneo hili.
Amen. Haya, sawa. Bila shaka mengine ataongea atakapokuwa